Tumesema tunasimama na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Adui wa Magufuli ni adui, adui wa Magufuli ni adui, adui wa Chama cha Mapinduzi ni adui wa nchi nzima na adui yetu sisi. Viko vyama vya kisiasa, vyama hivi vimepoteza mwelekeo kwa namna moja ile. Vyama hivi vimekuwa vikifanya siasa za matukio. Mpaka litokee jambo fulani, chama kinakwenda kufanya siasa. Itokee msiba, watu wanakwenda kufanya siasa. Itokee mvua inaleta mafuriko, watu wanakwenda kufanya siasa. Kwa namna moja ama nyingine, tunaona kwamba wamepungukiwa na akili, lakini si kupungukiwa tu na akili, ndiko mwanzo wa kuanza kuchanganyikiwa na kufikiria ni kwa namna gani wataweza kuenenda vizuri, kwa sababu tuna hakika tunakwenda kuwapiga kweupe pe. Na mwaka huu 2020 tunawatangazia kiama ya kwamba hawana nafasi katika majimbo yote ya Tanzania, hawana nafasi katika kata zote, na hawana nafasi katika nchi ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimefanya maendeleo. Chama cha Mapinduzi kiko focus kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tunakwenda kukirudisha Chama cha Mapinduzi. Hii shamba shamba ya serikali za mitaa wengine zimeenda kuwafyatua akili. Hata zimekwenda kuwafyatua akili, wanakwenda kuangalia mwaka huu mambo yatakwenda kuwa vipi. Lakini nataka niwaambie, ukisikia wanazungumza zungumza visivyoongeleka, visivyosikilizika, nataka niwaambie wamekosa hoja za msingi, wamekosa hoja za msingi, wamekosa hoja maalumu ambazo wao wanaweza wakatembea nazo kwa ajili ya majimbo yao. Wako wabunge wengine wanazungumza mambo ya kitaifa na kuacha watu katika majimbo yao wakiwa na shida. Kama mngelikuwa mmetembelea hii nchi, mngeenda maeneo fulani ya huko Kigoma, watu wake wanapata shida, lakini shida watu wake wanazozipata hataki kuzitatua. Yeye anataka kuja mbele kwenye mitandao ya kijamii, anakuja kwenye Twitter, anakuja analalamika mambo mengine makubwa ya kitaifa, wakati mambo yake ya chini ameshindwa kuyafanyia kazi. Nataka niseme na niseme kwa sauti moja kama wasomi tulioko hapa, tunamwambia mwaka 2020 atafute shughuli nyingine ya kufanya. Sisi oye, tutampiga kama tulivyosema, tunaipiga, tunawapiga, tutawapiga na hatutawaacha kuwapiga. Kwa hiyo nimuombe ndugu yangu wa kule anayekula migebuka wa ule mkoa wa Kigoma, niueleze na nimwambie mwaka 2020 tafuta shughuli ya kufanya. Mwaka 2020 tafuta shughuli itakayokuweka mjini. Lakini ndani ya chama chetu, ndani ya nchi yetu, ndani ya serikali, nataka niwaambie kitu kimoja: hauna nafasi ndani ya bunge wala hauna nafasi kati ya lolote. Kwa hiyo tafuta shughuli nyingine ya kufanya na usiendelee akili yako endelea kuumia sana na kuhuzunika. Unaondoka, na nitaomba serikali yangu tukufu tukutafutie shamba la miwese ukaweze kulima, kwa sababu bungeni hauwezi kurudi. Lakini nataka niwaambie, chama chenye demokrasia kweli ni Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vinajiita vyama vya demokrasia, lakini hakuna demokrasia. Viko vyama vijuzi vimempitisha mwenyekiti wake wa kudumu, mwenyekiti mfalme Jua, wanaenda naye huyo huyo mpaka mbele safari. Alafu leo hii mnasema tuna demokrasia. Leo hii mnalalamikia demokrasia katika nchi. Na watu tunayependa demokrasia tulikuwa tukizungumza tukisema, jamani, hili jambo linakwenda vipi? Wakasema msituingilie, haya ni mambo yetu. Lakini wao mambo ya kitaifa wanawaingiza watu wa nje kuja kuingilia. Kwa hiyo kama wao hawataki kuingilia kwa sababu wanaona kwamba ni mambo ya chama chao, na nchi yetu hatutaki ingiliwe na nchi yote, kwa sababu ni nchi yetu, tutaiendesha wenyewe na mambo mengine tutayafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo hatutaki mwingiliano wa watu kutoka nje kuendesha mambo tunayofanya. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja, wakitaka demokrasia za kweli waanze kwanza kwenye vyama vyao, waanze kwanza kupambana kwenye vyama vyao, ndio watakuja waone kwamba hili limeingia moja katika mbili katika tatu. Lakini mtu yeyote bila kujali Status yake, bila kujali elimu yake, bila kujali chochote cha kwake, anapovunja sheria atashughulikiwa kwa namna ya Mtanzania kama Mtanzania mimi. Kwa hiyo tusitafute huruma ya vyombo vya habari, tusitafute huruma kusema mtu huyu ana hili, mtu huyu ana lile, mtu huyu ana lile, lakini hili likashinda kuenenda 1 2 3. Kwa hiyo huruma zao sasa iwe kikomo chao. Mtanzania yeyote atakayevunja sheria za nchi atachukuliwa kama Mtanzania na atapelekwa mbele ya sheria bila kujali chama chake, bila kujali ni status yake, bila kujali ni mtu gani. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba yeyote anayevunja sheria ataenda mbele bila lolote lile, bila kugusa chochote kile. Lakini hawa wapinzani wamekuwa ni watu wa kuvunja sheria mara kwa mara. Sheria zimevunjwa, wanazivunja mara kwa mara, lakini wanapozivunja sheria hizi mara kwa mara, wao wanajiona kama wanatumia huruma ya vyombo vya habari, wanatumia huruma ya Kitanzania kuona kwamba haya mambo hebu tuyaweke kwa Watanzania, penginepo wanaweza wakatusaidia. Lakini ni upuuzi mtupu. Ukifanya kosa tutakupeleka kwa kosa lako ulilofanya. Kwa hiyo tukae kimya. Na hili lisiondoe tu kusema kwamba ni wao tu wanaweza eti wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa kwenye sheria zote. Ninyi wote mnajua haibaguliwi. Hata leo mimi nikitenda kosa lolote nitapelekwa mbele ya sheria. Kwa hiyo hatuangalii nani anayepelekwa mbele ya sheria na anakwenda kwenye mkono wa sheria. Yeyote yule anayefanya madhambi atapelekwa mbele ya sheria. Na sasa hivi wanalalamikia na wanazungumza juu ya tume huru. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kama tume huru isingekuwepo, basi hata wapinzani wasingekuwepo bungeni. Kwa hiyo tunayo tume huru, tume makini, tume ambayo iko kwa ajili ya kuweka watu makini, watu walio na sifa. Kwa hiyo kama wanaona kwamba kuna majambo yao hayako sawa, waongee, lakini ishu ya tume huru iko vizuri, iko kabisa. Na ndio maana tunaona leo wako wapinzani bungeni kule. Walitoka vipi? Walishinda vipi? Kwa sababu tume iko huru, tume inatenda haki, tume inakupa kile unachostahili. Kwa hiyo wasidanganye Watanzania kwamba tume haiko huru, tume iko kiubabe, tume haina majambo mazuri. Niambie, tume iko vizuri na inaendelea kuwa vizuri. Lakini juzi alizungumza dadangu mmoja MDEE, akazungumza shombo zake nyingi, akazitema shombo zake nyingi, akazungumza shombo zisizokuwa na mwafaka. Lakini kuna shombo moja aliyosema kwamba rais anaongoza nchi ya watu wanaolia, nchi ya watu wenye matatizo, nchi ya watu waliokata tamaa. Nataka nimwambie tu kitu kimoja. Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaendesha nchi kwa muono maendeleo mbele. Na ndio maana hata hii elimu bure anayotoa leo, tumepata mtoto aliyefanya vizuri katika 10 bora aliyetoka katika shule za kata bila Chama cha Mapinduzi kuwekeza katika elimu bure, mambo haya yangekuwa vipi? Lakini serikali katika 10 bora ametoka kijana mmoja Sharobaro wa Mufindi kule, amekuja ameibuka, amepenya. Kwa hiyo tumwambie MDEE, siasa zake anazozifanya za kimatukio, za kuchafua, za kuzidi kuzungumza leo mabaya, haziache huko huko. Na hawa wapinzani, kuna jambo moja ambalo kama Watanzania wote tunabidi tulielewe. Wao ni kula ruzuku tu. Wao hawana maendeleo na pesa tunayoitoa, kwa sababu ruzuku inayotoka ni hela ya Tanzania. Ruzuku inayotoka ni hela ambayo mimi ninalipa kodi, wewe unalipa kodi, yule analipa kodi. Lakini ni watu ambao wamepata bilioni nyingi, lakini hakuna kitu walichokifanya. Wamekaa wanakula pesa, chama kimekuwa cha sakosi, na ile makao makuu tangu aondoke Dr. Slaa mpaka na leo ni pale pale. Sasa unajiuliza, hii kama wameshindwa kufanya maendeleo katika chama chao, wataweza kufanya kweli maendeleo kwenye taifa? Wataweza kufanya maendeleo kwenye taifa? Sasa wakija tuwaone, tuwaweke mbali, tuseme mmeshindwa maendeleo kwenye chama chenu, hamwezi mkafanya maendeleo kwenye taifa letu la Tanzania. Wale wanakula ruzuku wanashindwa kufanya maendeleo. Tukiwapa nchi wataitafuna vibaya mno, na wakitafuna tutabaki tunalia. Kwa hiyo kabla hatujawapa nchi, kabla hawajaitafuna, Kabla tujaanza kulia, basi tuhakikishe wao tunawaweka pembeni na kuwaweka kuwa vyama vya upinzani pembeni. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja, wameshindwa maendeleo kwenye chama chao, hawana maendeleo wanaweza kuyafanya kwenye nchi. Hilo ni full stop. Wameshindwa huko chini, hawawezi huko juu. Watuambie kweli juu ya ruzuku yetu, juu ya hela yetu inavyokwenda na mambo yanavyokwenda. Na mimi niwapongeze baadhi ya wakuu wa wilaya, nimewasikiza wakianza ile ruzuku kuifanyia mambo yaende vizuri. Nimemwona kaka yangu Ole Sabaya kule haya ameanza kudeal. Sasa nataka nimwambie Freeman Mbowe, hiyo ilikuwa ni trailer. Mziki mkubwa na movie unakuja mwaka huu 2020. CCM oye! CCM safi!